Tumefahamiana vizuri eh? Na sisi tukaja baada yao. Yani ile kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Tumefahamiana kwamba walikuweko, tunazingatia kwamba walikuweko kabla yetu wanazuoni, walikuweko kabla yetu mashekhe, walikuweko kabla yetu watu wema, walikuweko kabla yetu masahaba na manabii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyaje? Akawaondoa. Baadaye tukawepo sisi. Sasa sisi ambao tuliopo, miongoni mwa sifa zinazothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anapokea yale ambayo sisi tutakayoyaomba, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kwamba hawa watakaokuja baada ya hawa waliokuwepo, miongoni mwao watakuwa wanasema hivi kwamba dalili ya imani yao watakuwa wanasema, e Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi na wale waliopita kabla yetu. E Mwenyezi Mungu, tufutie sisi madhambi yetu na wale ambao waliotutangulia katika nini? Katika imani. Waliotangulia katika imani kwa mujibu wa tafsiri ya hii aya, minan nabiyin, ni miongoni mwa nani? Wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washuhada, pamoja na nani? Na mashahidi, wasalihin, pamoja na wale watu ambao waliokuwa ni nani? Ni mwema. Miongoni mwa watu waliokuwa wema ni pamoja na mashehe zetu, ni pamoja na nani? Na mashehe zetu ambao kwao tunachukua nini? Tunachukua ilmu, lakini ambao kwao tunaiga tabia walizokuwa nazo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Ndiyo maana sasa utaona kwamba ni ufalme wa Mwenyezi Mungu na utashi wake. Kila sehemu kuna watu maalumu ambao amewaweka. Kila sehemu kuna watu maalumu ambao amefanyaje? Amewaweka, ambao hawa watafanya kazi ya kuinusuru dini yake kwa kufundisha, watafanya kazi kwa kuinusuru dini yake kwa maana al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Watakuwa wakifanya kazi ya kuamrisha mambo mema na kukataza yaliyokuwa nini? Yaliyokuwa mabaya. Tumefahamiana vizuri? Idhan fi baladna hadha ba'dhu mashayikh, fi baladna hadha ba'dhu mashayikh, katika mji wetu wako baadhi ya nani? Baadhi ya mashekhe ambao waliopoteza umri wao, walioacha mambo yao, wakaamua kumtumikia nani? Kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famin haulai shuyukh Sheikhina al-Habib, miongoni mwa hao mashekhe Sheikhuna al-Habib, Sheikh nani? Sheikh Eid al-Hasan ibn Main ibn Kibura. Sheikh Eid Hasan ibn Main ibn al-Kibura. Ni Sheikh Eid al-Hasan ibn Main ibn al-Kibura. Abun Sheikhuna al-Kabiru Main al-Hasan ibn Eid ibn Main ibn al-Kibura. Tumefahamiana vizuri? Ambaye ni baba wa mlezi wetu Sheikh Main Sheikh Hasan ibn al-Eid ibn Main ibn al-Kibura. Fahadha Sheikh kana indahu al-karama. Awalan kana taqi, kana taqi, alikuwa ni nani? Ni mcha Mungu. Walakinahu kana alwara, alikuwa ni nani? Alikuwa ni muoga. Walakinahu kana mualliman, alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwalimu. Tumefahamiana vizuri? Haithu daa umruhu fi tadrisi al-unasi, alipoteza umri wake katika kuwafundisha watu. Walakinahu kana da'in Ni nani? Alikuwa ni mlinganiaji mkubwa. Kana amirun bil ma'rufi wa nahin anil munkar, alikuwa anaamrisha mema na alikuwa anakataza nini? Alikuwa anakataza maovu. Tumefahamiana vizuri. Walakinahu kana adilun, alikuwa ni nini? Alikuwa ni mwadilifu. Tumefahamiana eh? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwadilifu katika mambo yake. Walakinahu kana rajulun zurraa, alikuwa ni nani? Ni mtu ambaye ni mkulima, kwamba pamoja na ushekhe aliyokuwa nao, lakini alikuwa ni nani? Alikuwa ni mkulima. Wa indana at-tarikh, wa indana at-tarikh, tunayo historia kubwa kutokana na shughuli aliyokuwa anaifanya ya kilimo. Leo tunaona mashehe wengi ambao wanajinasibisha na ushehe, lakini sio wafanyakazi, bali wao wanategemea kile kinachozalishwa na wengine. Tumefahamiana? Yaani wanashindwa kutafuta riziki na wanategemea nini? Kuishi kwa sadaka. Lakini mfano kwa shekhe wetu huyu Al-Habib ambaye leo tunazungumzia baadhi ya nini ya sifa zake. Kana zurra, alikuwa ni nani? Alikuwa ni mkulima, rajulul a'mal, si ndio? Alikuwa ni mkulima ambaye anaamka asubuhi anakwenda wapi? Anakwenda shamba. Fi baadhi al-ayami, katika baadhi ya nini ya masiku. Wa kana yashtaghilu bidinihi fi baadhi al-ayami, tumefahamiana. Na alikuwa anajishughulisha na dini yake katika baadhi ya nini, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Tumefahamiana. Na wala usisahau fungu lako katika nini? Katika dunia. Usisahau kwamba kuna sehemu ya kazi ambazo unazotakiwa kuzifanya wewe kwa ajili ya manufaa yako katika ulimwengu huu wa nini? Wa dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, na ufanye vizuri kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia nini? Amekufanyia vizuri. Kwa maana nyingine, hauwezi ukawa wewe ni mkamilifu ikiwa kama utaamua maisha ya dunia kuyapa nyongo moja kwa moja kwamba hautofanya chochote. Tumefahamiana vizuri? Na hauwezi ukawa mkamilifu wewe ikiwa kama utaamua maisha ya akhera kuyapa nyongo na kushughulika na maisha ya dunia moja kwa moja. Tumefahamiana vizuri? Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Tumefahamiana vizuri. Kwa Sheikh Eid Ibn al-Hasan wa Kibura ambaye leo tunamsoma katika miongoni mwa rijalu al-ulama alladhina madat fi al-quruni al-madi fi hadha al-balad, katika wanazuoni wakubwa waliopita katika karne iliyopita katika mji wetu huu ni nani? Ni Sheikh Eid ibn al-Hasan ibn al-Eid wa Kibura. Tumefahamiana vizuri. Yako mengi ya kuiga kutoka kwake. Awalan, attaqwa ni nini? Ni uchamungu. Tumefahamiana vizuri. Jambo la pili, alwara, muoga. Na jambo la tatu, adil, alikuwa ni mwanazuoni mwadilifu. Tumefahamiana. Lakini kana huwa mudarris, alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwalimu. Walakinahu kana rajulun da'i, alikuwa ni nani? Da'iya, alikuwa ni mlinganiaji. Ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar, anaamrisha yaliyokuwa mema na anakataza yaliyokuwa nini.
Fi falsafatihi kana laisa hunaka ayu taassubi wala al-unsuriya. Katika falsafa ya maisha yake alikuwa ni kiongozi asiyekuwa na ubinafsi na wala alikuwa ni kiongozi asiyekuwa na ubaguzi, bali aliwakusanya watu wote na kuwajalia ni kitu hiki kitu kimoja. Wa kana almurabbi, na alikuwa ni nani? Na alikuwa ni mlezi, kiasi kwamba aliwalea watu katika mifumo ya aina ngapi? Ya aina mbili. Mfumo wa kwanza aliwalea watu kiroho, lakini mfumo wa pili aliwalea watu kimaadili. Tumefahamiana?